Maji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Nafurahia sana maswali ambayo mnayauliza. Peter Kiongo kutoka Bagaria anauliza saratani ya kizazi huwa inaambukizwa? Mtu anaweza kuambukizwa?
Saratani ya kizazi yenyewe haiwezi kuambukizwa, lakini chanzo cha saratani ya kizazi ambayo tunaita human papilloma virus inaweza ambukizwa. Na sio kila mtu ambaye anaambukizwa na human papilloma virus atapata kansa. Kuna vitu zingine ambazo pia zinachangia kama genetic makeup ya mtu, aina gani ya hiyo HPV ambayo umeambukizwa nayo. Ndio posa tunasema tunazuia mambo ya multiple sexual partners. Pia lishe yako ambayo kama haina vitamini za kutosha inaweza changia uvutaji wa sigara na ambayo moshi ile ingine ambayo inapatikana kwenye ardhi. Ndio unapata kwamba si kila mtu atapata kansa ya cervix, japo kwamba umeweza kuambukizwa na human papilloma virus.
Evelyn alisema hakuna mtu katika familia yao yuko nayo na alipimwa mara mbili kabla ya kupatikana na saratani hiyo katika mara ya tatu alipoenda uchunguzi. Kwa hivyo mtu anaweza kuchunguzwa na akagundulika kwamba wewe umebeba hivi virusi. Mwanamke ndiye anahitaji huo uchunguzi au wote?
Sana sana ni mwanamke, kwa sababu ikianza kusababisha kansa itasababisha kwa mwanamke. Na sana sana tunatumia hii kipimo inaitwa pap smear. Ndio maana tunahimiza wanawake katika, kama umefikisha miaka 21 kwenda juu, ni mzuri fanyiwe kitu inaitwa pap smear, kwa sababu kansa ya cervix haiji tu pap tunapata kansa ya cervix. Kuna kuanga na zile changes ambazo zina happen katika cervix inaitwa cervical intraepithelial neoplasia, CIN. Iko na grades, kuna grade 1, grade 2 na grade 3. Na each grade inachukua karibu takriban miaka 5 ndio uende kwa grade nyingine. Na unakumbuka kwamba hizi zote ni precancerous stages. So ukiwa katika ile hali ya CIN, kama ni CIN 1 ndio unaweza ambiwa tujaribu tena after 2 years. Lakini kama ni CIN 3 directly tunakwambia kwamba uko na chances mingi sana ya kupata kansa na unafaa kutolewa nyumba ya uzazi. Na unapata kwamba saa zingine ukikuja katika cancer stage 1 still utatolewa hiyo nyumba ya uzazi, lakini ikishafikisha stage 2B hakuna uwezekano wa surgery, lazima uje tukufanyie radiotherapy na chemotherapy. Yeah.
Evelyn, wewe madaktari ulienda kupimwa mara ya kwanza, mara ya pili, walikuwa wamekuambia kuna uwezekano umebeba hivyo viini, virusi?
Kwa mara ya kwanza walisuspect. So nilienda hospitali wakanifanyia what they call LEEP na biopsy. So majibu ilipokuja ilikuwa negative. Hapo ndio wakaniambia nisubiri miaka 2 ndio nirudi.
Oh, ndio urudi tena. Naam.
So kurudi, hiyo ya kwanza ilikuwa 2014. So nikarudi 2016. Pia ilikuwa negative. Tena wakaniambia nisubiri another 2 years.
Oh.
So ilifaa niende 2018 ndio hii chanzo ya hedhi ikaanza.
Na daktari, tunapoangalia chanjo hii tumesikia kwamba inatolewa kwa watoto wa umri wa miaka 10. Endapo tunazungumza kuhusu mahusiano ya ngono, watoto wa katika umri huo wengi hawatarajii kwamba wanajihusisha na masuala ya ngono. Mbona mnalenga watoto wa umri wa miaka 10 katika utoaji wa chanjo hii?
Tunalenga watoto wa umri wa miaka 10 kwa sababu tunataka tuwapate kama hawajaanza mahusiano ya ngono. Kwa sababu unapotuanza mahusiano ya ngono, chances ziko mingi sana kwamba umepata hicho kirusi. Na ndio tunasema si watu wote hupata kirusi cha HPV wanapata kansa, lakini tunazuia kabisa kabisa uwezekano wowote wa kupata hicho kirusi, kwa sababu ukishapata hicho kirusi uko na umri, uko na muda wa kama miaka 10 ama 15 kuweza kupata ugonjwa wa kansa. Na ndiposa unaona hata kipimo cha kile tunaita pap smear haturuhusu kwa mtu yoyote, tunaruhusu kuanzia miaka 21, kwa sababu tunalenga kama ulibalehe na umri wa miaka 11 tuseme, na ukaanza kujihusisha katika ile experimental sex ambayo unapata adolescent wanafanya, uko na muda wa kama miaka zingine 10. So by the time unafika 21 years tunaweza anza kuscreen Kutumia kipimo cha pap smear.
Mliafikia vipi miaka 10?
Miaka 10 kwa sababu unapata kwamba actually wanasema ni miaka kuanzia miaka 9 hadi miaka 16 ndio hii chanjo inaonekana kukuwa na a lot of efficacy. Ni mambo ya research, watu wamefanya research. Kuna watu wamechanjwa wakiwa umri wa miaka midogo, lakini tunasema kwamba hakuna haja ya kuhusisha mtoto ambaye hana uwezekano wa kupata hicho kirusi mapema kwa chanjo hii, lakini tunangoja afikishe miaka 16, nini zake, cells zake zianze kukua mature pale kwa cervix.
Na mbona
Ndio sasa uki expose hiyo vaccine anatengeneza chanjo mwilini ambayo itaenda mpaka kwa zile cells za uterus, kwa sababu uterus itakuwa imeanza kuform wakati anaanza kubalehe miaka 8, miaka 9 kuelekea hadi miaka 16.
no,
Lakini pia unapata kwamba kama uko na uwezo, wanasema unaweza patia mtu yoyote wa miaka 9 kuelekea juu, lakini kizuizi tu ni kwamba makali ya hii chanjo inapungua kulingana na umri wako inapozidi kuwa mkubwa. Efficacy yake inarudi chini. Research imeonyesha kwamba wale watu wanapata chanjo wakiwa na umri mkubwa, wengi wao hawa benefit kwa sababu unapata wengi walikuwa washakuwa exposed to hii virus inaitwa HPV.
Unajua umetutajia mambo ya research, wengi wameingiwa na wasiwasi kwa sababu tunapoangalia dunia nzima si mataifa mengi ambayo yanapeana chanjo hii. Na ndiposa wengi wanasema huenda ni bahati nasibu, nitamdhuru mtoto wangu, nitamuaffect mtoto wangu na hii chanjo. Wazazi wengi wanaogopa sana kupeana.
Hii chanjo iko safe. Hata sisi tumekuwa tukipigania wale watu tunafanya katika mataasisi ya kutibu ugonjwa wa kansa, tumekuwa tukipigania sana kwamba hii chanjo iweze kuwa ifanywe kuwa free so that watoto wetu waweze kuafford. Unapata kwamba hii chanjo before ifanywe katika sasa ianzishwe leo venye serikali imelaunch, chanjo moja ilikuwa ina cost takriban 21,000 na unafaa kupata 3 doses. Dosi ya kwanza ilikuwa inafaa kupatwa katika zero katika hiyo umri ambao umepatikana, na dosi ya pili after 1 month, na dosi ya tatu after 6 months. Lakini wamekuja kupitia research tena wakaonyesha kwamba hakuna haja ya kupatiana doses tatu, unaweza fanya doses mbili na iweze kutosha katika kukinga watoto kupata ile kansa ya uzazi. Na ndiposa wakasema kwamba serikali ikasaidiwa na ile kampuni inaitwa Gavi. Hii ni mchango ambao umetoka nje kwa dona, sio serikali yenyewe, kwa sababu serikali yenyewe haina uwezo wa kuweza kupatia hii chanjo kwa bure. Imesaidiwa na donors kutoka nje,
Wao wenyewe wanatumia katika mataifa yao.
wao wenyewe wanatumia katika mataifa yao. Na Afrika, usisahau kwamba in Africa kuna majirani, kuna country karibu 10 ambazo zimeweza kufanya hii chanjo katika ile National Immunization Program. Ukipata kuja majirani wetu hapa Uganda wanafanya hiyo chanjo. Ukienda Tanzania wanafanya hiyo. Hapa Ethiopia hiyo chanjo iko. Botswana, hata country kama Zimbabwe na Malawi ziko na hii chanjo na inaendelea na imeonyesha kwamba hakuna madhara yoyote ambayo inasababishwa kwa kupatiwa hii chanjo. Sa watu waache kuogopa, wapeleke watoto wao wapate chanjo, kwa sababu hiyo tu ndio njia hakika ya kuzuia kansa. Utapatikana kwamba kulingana na takwimu za Globacom 2018 inasemekana kwamba kansa ya cervix ndio namba 2 katika kusababisha vifo worldwide.
Na wengine wanauliza mbona wavulana hawapewi?
Kukiwa na uwezekano wavulana wapewe ni sawa, itazuia wao kuambukizana hiki kirusi cha human papilloma virus. But unapokuja katika mambo ya chanjo, tunapatia watu people at risk. Ni kama vile unaambia watu kwamba watumie mipira katika ngono. Sio watu wote watakuwa na hiyo uptake. Watu ambao wako katika wana practice safe sex ama faithful partner wanaweza fanya bila ile mipira, lakini unapata kwamba kuna wale watu wako katika risk kubwa ya kupata ugonjwa kama HIV. Sasa tunasema hii HPV na kansa ya cervix iko na uwezekano mwingi sana kwa kupatikana kwa watoto wanawake.
Na ndiposa hiyo ndio group tuna target.
Ah.
Tu target groups ambazo zinasambazwa, kwa sababu vitu kama zingine kama hiyo kusambazwa inaweza zuiwa na njia kama za kuwa na faithful partners, one partner na kupractice mambo ya safe sex na health education.
Na katika hilo inaweza kuzuia hii chanjo msichana tuseme amepewa, itazuia tu hiyo saratani au inaweza zuia saratani nyingine, na pia inaweza kuzuia magonjwa mengine ya zinaa?
Yes. Nilipoanza nilikwambia kwamba kuna aina mingi ya HPV, lakini in Africa ni HPV subtype 16 na 18.
Mm. Mm.
Hizo ndio zinasababisha kansa ya kiingilio cha uzazi, na hiyo ndio tuna target.
Mm.
Lakini utapata kwamba HPV nayo pia inasababisha zile vitu tunaita genital warts.
Mm. Mm.
Zile warts growths zinamea katika sehemu ya siri ambazo zinasababishwa na hiyo virus, na zingine hata zinamea kwa uso, inaitwa facial warts.
Mm.
Kuna ile chanjo ingine inaitwa Gardasil. Hii ambayo tunatumia Kenya, yenye imelonjiwa Kenya, ni ile tu ya kuzuia kansa ya saratani ya uzazi, ya kiingilio cha uzazi, lakini haiwezi kuzuia katika maambukizi mengine.
Mm.
But kuna ile inaitwa Gardasil.
Mm.
Gardasil pia inazuia HPV subtype 9 na subtype 11 ambazo zinasababisha genital warts. Lakini kwa magonjwa mengine hii chanjo haizuii.
Mm.
Ni kama kuniambia kwamba ukipata chanjo ya measles itakuzuia wewe kupata polio, for example.
Naam. Mm. Naam.
Hii ni specific for that subtype of HPV.
Kwa ufupi sana kwa sababu ya muda, dalili za mtu ambaye, kwa sababu Evelyn alisema alikuwa akipata hedhi ambayo haikuishi, kuna dalili nyingine ambazo mtu anaweza kuangalia kwa ufupi tukimaliza?
Dalili ya kwanza inakuanga na kutona hiyo damu, hiyo spotting.
Mm.
Hiyo ndio dalili ya kwanza.
Mm. Mm.
Dalili ya pili ni kukuwa na ile uchafu unatoka katika sehemu ya siri ya chini ambayo unapatiwa antibiotics na haiishi.
Mm.
Ukiwa na hiyo uchafu ambayo unanuka, umeenda umeambiwa uko na STI ama STD, umetibiwa na haiponi, ni mzuri uende uone daktari uweze kufanyiwa vipimo.
Mm.
Dalili ingine ni ambayo inakuja kama huu ugonjwa umeshazambaa.
Mm.
Unapata kwamba wanaanza kuumwa na mgongo sehemu ya chini, wanaanza kuumwa na tumbo sehemu ya chini, wanaanza kupata ile anemia kwa sababu sasa damu inavuja.
Mm.
Alafu tena mwishowe sasa wanafungana mkojo kwa sababu hiyo uvimbe inakuwa mkubwa, inafinya sehemu ya kupitisha mkojo.
Mm.
Sasa mkojo ikianza kukwama,
Naam, microphone. Mm.
saa zingine pia choo inakwama.
Mm. Mm.
Hizo ndio dalili tunaangalia, lakini ya muhimu sana ni hiyo kutokwa damu ambayo si ya kawaida na uchafu ambao si wa kawaida.
Shukran sana daktari kwa elimu ambayo umetupa. Tungependa kuendelea hata zaidi kwa sababu maswali ni mengi, lakini kwa sababu ya muda tutakomea hapo. Na shukran sana Evelyn kwa kutusimulia kisa chako na ukakamavu ambao umeudhihirisha. Ni kitu cha muhimu sana tunasoma kutoka kwako, na unapoendelea na matibabu tunakutakia kila la heri katika safari hii. Shukran sana kwa kutuelimisha.
Asante.
Na shukran sana Daktari Butorire kutoka Texas Cancer Center kwa elimu ambayo umetupa hii leo na mawaidha mazuri.
Asante.